Ilitumika kutafutia Raila nafasi ya utawala na akashindwa, Uhuru akiwa rais na Raila akiwa official leader of opposition, na wakaangushwa. Mimi maoni yangu ni kwamba mimi muungano nina haja nayo kama chama, kwa sababu hakuna kabila moja ama community moja inaweza faulu kushinda William Ruto kumpeleka nyumbani kama hakuna muungano kama huu. Lakini huu muungano lazima uwe muungano ambayo una transparency, si watu kujifichania. Mimi nasema ile kitu na nitasema kinagananga staki ni hypocrisy. Kwa hivyo ni lazima vitu ziwekwe kwa meza. Ningetaka kusema hivi, wakati mpango ulipangwa na Uhuru Muigai Kenyatta alijua Gachagua na DCP hao ni part and parcel of United Opposition. Ili urudishe uamshe vuguvugu, kwa nini unaiamsha kama ni siri? Ni nini umeficha? Tayari umeweka Kalonzo kama party leader, umeweka ndugu yangu Karoli kama secretary general, umeweka ndugu yangu Kisia kama executive officer, na wewe kama chair. Sisi kama sisi DCP, unataka kutuambia ukitaka kutuambia tukuje kwa hiyo vuguvugu, tutakuja kama second fiddle ama underdogs, kwa sababu sehemu yetu iko wapi? Hivyo swali yangu ni moja, kama tutasonga mbele, ni lazima pia wale wengine wajue tuna kinara anaitwa Rigathi Gachagua, na huyo ndio party leader wa DCP. Tungetaka kumuona kwa vikao zile zinapanga hii maneno ya kuamsha vuguvugu, kama vuguvugu iko na sincerity ya kuleta upinzani pamoja, lakini huwezi tupangia alafu tuambie tuje tuingie basi, tayari dereva uko nayo, makanga uko nao, si tutakuja kama passenger. Hiyo itakuwa ngumu.
Wengi walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua patani sana na Uhuru Muigai Kenyatta, na kuna nduru za kuaminika kwamba huenda kuna ile handshake kama mikono yaja. Labda hayo pia unazungumzia vipi? Labda ndio yanategewa ndio muweze kuunda muungano mmoja opposition ambao labda utamtoa Rais Ruto katika mamlaka.
Kitu naweza sema ili tumalizie hiyo hatua ni kwamba kile kitaridhisha roho yangu na wale wengi katika DCP ni kuwa na gari mpya. Gari hiyo ilitumika na Raila ikaanguka, hatuwezi kwenda kuiangusha hiyo gari, hata hatuwezi kuingia. Sisi tunataka Kalonzo Musyoka, mwenzake Matiang'i, mwenzake Wamalwa, mwenzake Martha Karua, mwenzake Muturi na wale wengine ambao wako na fikra moja, wakubaliane basi yetu ya kwenda uchaguzi ujao ni gani kwa meza. Wakikubaliana basi ni hii, waende kwa showroom watoe basi mpya. Gari ni miguu ni Michelin, gari ni mpya, haijakanyaga barabara. Lakini mimi ukiniambia tukaamusha vuguvugu ilikufa, mimi sitakuwa moja. Na hata Gachagua nitamwambia uende hiyo barabara, GAKUYA hataenda. Kwa sababu sitaingia hiyo basi. Na hiyo ni kweli sitaenda. Na kwa sababu naona danger ahead. Kwa sababu itafika mahali hauna usemi pale ndani. Na itafika mahali ya watu kufikiria sasa tutagawanya hii nyama namna gani. Atakayekuwa ameshika kisu ni Uhuru Muigai Kenyatta, si Gachagua. Kwa sababu yeye ndio kusema kwenye ile vuguvugu. Sisi tungetaka kusema tunataka kitu ya faragha iwekwe kwa meza, si utupangie. Kwani sisi ni second fiddle? Yes.
Unapo
Tuwekeni pale kwa meza tukubaliane. Hiyo Azimio kama unataka kutega wale ambayo watatoka kule kunaitwa ODM, kwa sababu kuna possibility very soon kutakuwa na break up ya ODM into two. Sasa kama unataka hao ili wapate mahali ya kuja, ili sasa mjipange kuja ku negotiate na akina Gachagua, I have no problem. Lakini usiniambie ile gari una prepare sisi tuende nayo. Hiyo gari sisi hatupo. Hatujawahi kuwa member wa Azimio na hatutakuwa. Yeah. Lakini sina shida nayo. Kama ni ya kuprepare timu iliyokuwa ya Azimio kwanza ijipange nayo. Wakuja kwa meza tuulizane gari ni gani tunaenda nayo, kwa maana gari sio Azimio. Na magari si kusema yameisha. Ni nini hiyo unatuambia ati ni ya muhimu sana Azimio ili turudi huko?
Ndio.
Kule Uhuru wewe na mtu anaitwa Raila mlitembea na hiyo basi ikaanguka.
Na haikufika mahali. Hiyo gari ilianguka, unataka ukatuangushe tena? Hatuwezi ingia hiyo basi.
Juzi.